Mwanangu, hebu niambie hayo mambo ambayo ulikuwa nayo mengi ya kuniambia, ambayo yakashindikana kuniambia kwenye simu. Mpaka umeona leo nimekuja chuoni kwako kukutembelea, ndio unataka kuniambia. Umenipa shauku sana ya kusikia. Na kusikiliza mwanangu Jennifer. Mama, sio kwa shauku hiyo. Lakini unajua mama, mambo mengine sio ya kuongea kwenye simu. Ndio maana nilitamani labda wakati ambao tungefunga chuo ndio ningekuja kueleza. Lakini kwa sababu umefika hapa, nimeona bora nikwambie sasa hiyo shauku yako mama. Hujaacha tu mama kujua umbea umbea unaoendelea. Haya bwana mama wangu. Sasa ishu yenyewe ni kwamba, ngoja kwanza mama. Umeniambia umekuja na Derek. Derek yuko wapi? Mbona simuoni hapa? Ama umemwagiza? Aha, ya, ni kweli nimekuja naye. Wala usijali kuhusu Derek. Derek amesema anataka kuangalia mazingira ya chuoni kwenu. Kwa hivyo ametupa muda mimi na wewe tuweze kuzungumza. Baada ya hapo tutamuita. Utaweza pia kuongea naye, usijali. Wewe kuwa tu na amani. Nieleze kila kitu. Kama ni hivyo mama, basi sawa, hakuna shida. Ishu yenyewe ni kwamba mamangu, japo sina uhakika kabisa na ishu yenyewe, lakini nilitamani tu nikwambie na wewe ukawa ukifahamu. Ishu yenyewe inamhusu Derek mdogo wangu. Kuna kijana mmoja niko naye darasani, tunasoma darasa moja. Kuna siku moja aliniambia kwamba alishawahi kumuona mdogo wangu. Yaani sio kumuona mdogo wangu, si nianzie wapi mama ili uweze kunielewa. Aliniambia kwamba kuna kijana mdogo wangu ambaye ni Derek anafanana na mtoto wa rafiki wa mama yake, wanafanya naye kazi sehemu moja. Basi mimi nikamwambia mbona mdogo wangu hana pacha na ni yeye tu Derek na sisi ndo tunaishi naye. Basi akaniambia ataniletea picha. Alinihakikishia kabisa kwamba huyo dogo anamfahamu. Basi mimi ni kwa kuwa najua kabisa Derek anaishi pale nyumbani kwetu pamoja na nyie, mimi nilimbishia nikamwambia kwamba labda tu wanafanana, sio Derek ambaye ni mdogo wetu. Basi alinibishia sana yule kijana, akaniambia subiri nitakuletea vithibitisho kwamba huyu kijana mimi namfahamu na namjua hadi mama yake. Basi alienda akatafuta picha, ametafuta kwa muda mrefu sana. Akawa ananiambia kama nina picha ya mama yake niweze kumuonyesha, ila mimi nikamwambia hayo mambo sisi hatutaki kuyajua kwa sababu yeye ndio mwenye shida ya kutaka kumfananisha mdogo wangu na huyo kijana ambaye anayemsema huko kwamba ni mtu mmoja, kitu ambacho kiliniwazisha sana. Basi baada ya muda mrefu alienda akarudi akaniambia, oh, nilikuwa nimemfananisha, sio Derek ambaye ni mdogo wangu. Sasa Jennifer mwanangu, kwani ni kitu gani ambacho kilikufanya uogope labda upate wasiwasi hivyo? Watu wanafanana hapa duniani, japo hawezi wakafanana sura mpaka jina. Na kama alisema labda jina pia anaitwa Derek, hapo ndo tungetia shaka. Kwa sababu mamake Derek nadhani wote tunamfahamu, tulisha kwenda kumtembelea katika familia yake. Anaishi tu maisha ya kawaida yule mama, mtu mzima. Kwa hivyo kama alisema anamfahamu, sidhani kama ni mtu huyo mmoja. Lakini hata kama ni mtu mmoja, pengine ndi mamake Derek ambaye yule tulienda kumuona. Inawezekana kweli alishawahi kumuona. Kwa hivyo, yani hapa swali la msingi ungetakiwa kumuuliza aweze kuleta hiyo picha ya mama yake tuweze kumuona, tuweze kujua kama ni kweli ni Derek mmoja ambaye tunayemwongelea, ambaye sisi tunaishi naye. Yaani mama, huwezi amini, huyu kijana alining'ang'ania sana kwamba nitakuletea uthibitisho kwamba huyo Derek mdogo wangu ni mtu ambaye namfahamu na mama yake namfahamu, nitakuletea picha. Mwisho wa siku alienda akakaa huko, akawa hata haji chuoni. Akaja kurudi ananiambia, oh, ni kweli nilimfananisha tu, ni watoto wawili tofauti. Derek ndiko namzungumzia mimi na huyo Derek mdogo wako ni watu wawili tofauti. Basi ikawa imeishia hapo. Akawa tu amenipotezea muda wangu kila siku kunifuata na kuniambia mambo yake. Na kibaya zaidi, huyu kijana alikuwa amenitaka kimapenzi mama.
Hivyo nilianza kumuona ni kijana mzuri, lakini alipoanza kuleta habari za kwamba anamfahamu mdogo wangu, kwamba mdogo wangu ndo huyo mtu, yani alinichanganyia habari, nikaanza kumchukia. Hivyo ukaribu wetu umepungua sana baada ya oh, kumbe ndo hivyo. Basi kama alikuja kusema kwamba alifananisha, achana naye, usihangaike naye. Sawa mwanangu, hapa ni chuoni mwanangu. Mambo ya mapenzi, usianze kuhangaika na mambo ya mapenzi kwa sasa. Ninakutahadharisha tu mwanangu, kwa kuwa mimi mama yako yote haya nimeyapitia na nimeona ugumu wake. Ukitaka ku concentrate na masomo yako mwanangu, concentrate na masomo peke yake. Hayo mapenzi yapo tu. Huyo kijana kama kweli anakupenda atakusubiri hadi mkimaliza chuo, hawezi kuja nyumbani kujitambulisha. Unanielewa? Lakini mwanangu, mimi sitaki uanze kuanza kujihusisha na mapenzi ilingali bado unasoma. Ukichanganya hivyo vitu viwili mwanangu, utajikuta kimoja kinadondoka mwanangu. Wanasemaga mshika mawili moja umponyoka. Sitaki ya kutokea mwanangu, sawa? Yaani mama, wala hata usijali kuhusu mimi. Mimi niko makini sana na masomo yangu. Mimi pamoja na rafiki yangu Josephine hatutaki hayo mambo kabisa. Tumefuata kile kilichotuleta hapa chuoni. Kwa kweli mambo ya mapenzi ni hapo baadaye kabisa. Ila huyo kijana amekuwa akinisumbua sana mpaka nilitamani ni block namba yake, au kama ingekuwa inawezekana tuweze kutengana madarasa, lakini ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini baada ya kuleta stori zake ambazo hazieleweki, yeye mwenyewe ameanza kujitenga na mimi, wala haji tena karibu yangu. Kwa hivyo naona kama nimekwepa mtihani fulani hivi. Kwa hiyo mama, yaliyokuwa yamejiri ndo hayo. Haya, niambie, mbona hamjaja na baba? Mi nidhani baba atakuja pia, sijaona siku nyingi sana jamani. Jennifer mwanangu, kwenye hilo swala la baba yako wala hata usiniulize mimi. Chukua simu mpigie babako, wamjua mwenyewe. Mara nyingi mnazungumza kwenye simu. Kwa hivyo alichoniambia mimi jana ya kwamba mmeshaongea sana kwenye simu, hivyo haina haja yeye kuja kukuona tena. Basi mimi mwanangu nikawa sina la kumbishia. Kwa hiyo ndo maana nimekuja tu mimi na mdogo wako. Kwa hivyo mama, utampigia simu umuulize tu mwenyewe kulikoni, yeye hajakumisi ama tu mkishaongea kwenye simu ndio basi tena. Hei jamani mama, kwa hivyo ndo baba kaamua kusema hivyo kwamba hataki kuja kuniona eti yuko bize, tushaongea kwenye simu. Ah, baba anavyofanya sio vizuri. Haya basi mimi nitafanyaje tena kama kashaamua hivyo tena eh? Ndio mpaka likizo, na uzuri ni kwamba tunakaribia kufunga shule mama, kwa hivyo nitamwona tu nyumbani. Itakuwa labda ana mambo yake mengi ya baba, maana sio kawaida yake. Mi najua babangu anavyonipenda, angekuja tu kuniona, ila hakijaribika kitu mama. Mimi nafurahi kwa kuwa mmeshakuja wewe na mdogo wangu, basi inatosha. Usijali kuhusu hilo mama, mimi niko tu na amani. Mkirudi mtamsalimia na pia nitampigia simu pia niweze kuongea naye. Oh jamani, Derrick mdogo wangu, bora hata umekuja. Nilikuwa nimekumisi sana jamani. Ihi, unaendeleaje vipi na masomo yako? Na kumbuka hatujazungumza siku nyingi. Nipe habari. Oh, dada Jennifer, mimi pia sijambo. Shikamoo dada. Nimefurahi pia kukuona. Ni kweli hatujazungumza siku nyingi. Kwa hivyo mama aliponiambia tu kwamba anakuja kukuona, nikafurahi, nikasema na mimi nije nikutembelee. Mimi naendelea vizuri pamoja na masomo yangu. Sijui kwa upande wako dada. Ah, mimi pia namshukuru Mungu mdogo wangu, mimi naendelea vizuri. Kila kitu kinaenda sawa. Mimi nimefurahi sana mmekuja kunitembelea. Wewe pamoja na mama. Basi dada, hakuna shida. Kama na wewe uko mzima na masomo yako yanaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu, nimefurahi kukuona kwa kweli. Alafu mdogo wangu, hivi unajua kwamba wewe unafanana na watu wengi? Kuna mtu mmoja hivi amekuwa akikufananisha sana.
Amekuwa akikufananisha na watu ambao mimi siwajui, lakini mdogo wangu kaa ukijua kwamba sura yako inafahamika, inafanana na watu wengine wengine, yani kama mko mapacha vile. Huyo mtu alikuwa ameng'ang'ania sana kwamba anakufahamu. Mimi nikamwambia humfahamu bwana, huyu ni mdogo wangu, mimi ndo naishi naye nyumbani kwetu. Lakini aling'ang'ania sana. Mwisho wa siku, oh, nimemfananisha, sio yeye nilikuwa namuongelea. Maana hata jina, kilikuwa jina ni hilo hilo Derrick. Anasema ya kwamba wewe ni mtoto wa rafiki yake na mama yake, wanafanya kazi pamoja. Hivyo nikawa nambishia sana. Mwisho wa siku mwenyewe akaja kukubali, bwana sio alikufananisha. Kwa hiyo unafananishwa sana. Aisee, makubwa hayo. Kweli duniani wawili wawili. Mimi sasa nafanana na nani tena jamani? Huyo mtu sijui nani huyo. Atakuwa tu amekosea dada. Wala asikupe pressure wala nini. Mimi nyumbani kwetu nimezaliwa tu mimi peke yangu. Sina mdogo, sina nani, yaani ni mimi tu wa kwanza na wa mwisho. Kwa hivyo atakuwa kweli tu amenifananisha kama alivyosema. Sura zinakuwa zinatokea kufanana, ila haiwezekani tukatokea tukafanana kila kitu. Kwa hivyo amenifananisha tu kidogo. Kuwa na amani kabisa. Mimi pia nilimshangaa sana mdogo wangu, sikumsikiliza kabisa. Mwisho wa siku kajiaibisha mwenyewe, kaanza kujileta, oh, samahani nilikuwa nimekosea, mtu aliyekuwa anamfananisha sio yeye. Nilimwona mjinga sana. Maana kwa mambo aliyokuwa ananiambia yalikuwa yananipa wasiwasi sana. Inawezekanaje Derrick ninayemfahamu mimi akawa ni tena ni mtu ambaye anaishi, yani anaishi sehemu mbili, inawezekana vipi? Kwa hivyo sikumwamini kabisa. Mimi nadhani tumeongea kwa vya kutosha. Wacha tuagane na mama, nyie muweze kurudi nyumbani. Nikapata kuendelea na masomo yangu, tuna mitihani hivi karibuni. Nitamsalimia pia baba. Msisahau pia kumsalimia yule dada yule wa nyumbani, yule anaitwa nani? Nimeshamsahau na jina. Hebu nikumbushe ni nani tena? Kweli naona mambo mengi. Hadi umemsahau dada. Anaitwa Cha Usiku. Usijali, salamu zako zimefika kabisa. Hivyo nadhani utaonana naye ukirudi likizo. Kwa kuwa hatukuweza kuacha nyumba nzima peke yake, tumemwacha nyumbani. Basi hakuna shida dada. Wewe agana na mama, then sisi tutaondoka. Ubaki salama na mimi nakutakia masomo mema dada. Jennifer mwanangu, nadhani ushaongea na mdogo wako vya kutosha. Sasa inabidi sisi tuondoke. Tusichukulie muda wako mwingi wa kusoma. Wacha sisi turudi nyumbani, ubaki uendelee na masomo yako. Na umesema una mitihani. Basi mimi nakutakia mitihani mema mwanangu, ufanye vizuri na uweze kurejea nyumbani. Sawa mwanangu? Sawa mama. Nashukuru sana kwa kuja kuniona. Nimefurahi nimewaona kwa kuwa nimewaona siku nyingi. Hivyo pia nawatakia msafiri salama mrudi nyumbani. Mimi nakuahidi mama nitafanya vizuri katika masomo yangu. Msalimie sana dada, dada Cha Usiku, na baba pia msalimie, japo nitampigia simu peke yangu. Ila msalimie pia. Mwambie nimekasirika kwa nini hajaja kuniona. Sawa mama, usisahau kunifikishia ujumbe wangu. Haya mama, kwa heri. Sawa mwanangu, hakuna shida, salamu zako zote zitafika. Leo umemkumbuka dadako Cha Usiku? Makubwa. Imekuwaje leo kwa sababu hujamuona siku nyingi? Haya, wala usijali, salamu zako zimefika. Aise, mbona na kitu sikielewi? Ni kitu gani kinaendelea? Mbona dada Jennifer ananipa taarifa ambayo inaniwazisha sana. Ananiambia kwamba kuna mtu ananifananisha. Huyo mtu ni nani? Na ni kwa nini amemfuata dada Jennifer? Aongelee kuhusu kunifananisha mimi. Atakuwa ameniona wapi? Na je, kama ni kweli ni mtu ananifananisha mimi au ni kama ameniona mimi kweli, kama amenifahamu kweli, je, huyo mtu ni nani? Na huyo mtu ana lengo gani na mimi haswa? Mungu wangu, mbona napata wasiwasi sana? Itabidi nikirudi nyumbani nimtafute mama, nimpe hizi taarifa. Nimeogopa kwa kweli.
Maana nimeshaanza kuishi kwa mashaka sasa. Amani yangu yote imepotea. Da, sielewi.